Ndugu zangu wana Bagamoyo na wana Pwani, niwashukuru sana. Niwashukuru sana, kama nilivyosema, nimesimama niwasikie mnisikie. Nimeshasikia mambo ya mkoa, lakini mambo ya Bagamoyo, kuna masuala ya mradi mkubwa wa Bagamoyo, na sasa hivi serikalini tunaupitia upya, tunaangalia tulivyofikia na wawekezaji wale, na tuone jinsi tutakavyokwenda. Tunajua mambo ya fidia kwamba bado kuna deni, na lenyewe kamati hii inalifanyia kazi. Tutakapokamilisha tutarudi kwenu. Sisi kama serikali tunataka mradi ule uwe, lakini tunaondosha vile vipengee vilivyotukwaza nyuma ili tuendelee nao. Tunajua ule mradi ukiwa, wana Bagamoyo wote watapata ajira pale. Ni mradi mkubwa sana na tuna tatizo kubwa la ajira kwa vijana. Kwa hiyo ule mradi ukiwa, basi ajira zitapatikana. Lakini jengine, mradi ule utaleta mapato. Mradi ule, changamoto zote za njia na nini utakapokuwa, ni mradi ule utakaoondoa hizo changamoto. Kama kuna maeneo hayana umeme, ule mradi lazima upeleke umeme. Hakuna maji, ule mradi utaleta maji. Na ndio maana tunaufanyia tena kazi ili turudishe na tuone Bagamoyo inafunguka. Lakini pia kumezungumzwa hapa changamoto za migogoro ya ardhi, wakulima na wafugaji. Najua kuna kero kubwa ya wafugaji, lakini viongozi wa kila aina mko hapa, naomba mlifanyie kazi hilo. Migogoro mingi inaletwa na wafugaji wanaosafiri na kuingia kwenye maeneo, lakini tuna hadi mwenyekiti wa maeneo yale wafugaji wanapoingia, wanaingiaje na kwa nini wasionekane mapema, waje kuonekana wakati migogoro inatokea? Naomba hilo haliko chini ya uwezo wetu sisi tulioko juu, lakini wenyewe viongozi wa mkoa na wilaya zenu mnaweza mkalifanyia kazi vizuri hilo. Lakini swala jengine ambalo nataka niwaambie hapa ni yale yote ambayo tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi: maji, umeme, hospitali na mengineyo, yote tunakwenda kuyafanyia kazi. Amesema vizuri hapa mbunge wa Bagamoyo, suala la tozo zitaendelea na hizo ndizo zitakazotusaidia kumaliza matatizo ya madarasa na vituo vya afya kama tulivyoanza. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana tutulie, tufanye mambo yetu, tufanye kazi yetu, kazi iendelee. Na maana ya kazi iendelee, tunaiendeleza kazi iliyoachwa na mpenzi wetu aliyekuwa rais wetu, ambaye alisema hapa kazi tu, na mimi ninayefuata ambaye nilikuwa kwenye hapa kazi tu, sasa ile kazi iendelee. Ndicho tunachokifanya. Kwa miradi yote ile tulioweka kwenye ilani ya uchaguzi, aliyoianzisha na aliyoiahidi, tutajitahidi tunavyoweza kwenda kuitekeleza. Kama iko nusu tuimalize, haijaanza tuianze. Tutajitahidi sana. Lakini niwaambie kwamba katika kufanya hivyo, sehemu kubwa ya fedha za kufanyia mambo hayo tutazitafuta wenyewe wa Tanzania. Misaada imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo fedha ya ndani ndiyo itakayoleta maendeleo yetu wenyewe. Watu wa nje wakija wanakuja kuwekeza, wao wapate, sisi tupate, tukusanye kodi, mambo yaendelee. Yale ya kwamba kuna burungutu hilo chukua, hakuna. Kuna mikopo, na mikopo tukichukua ina riba kubwa. Sasa kuliko tukachukue mikopo ya kujenga madarasa na vituo vya afya, tumeamua tuchangishane, tujenge madarasa na vituo vya afya, ili mikopo tukichukua iwe michache na iende kwenye miradi mikubwa tu, kama hiyo miradi ya reli, lakini miradi ya kufua umeme na miradi mingine. Kwa ndugu zangu, niwaombe ushirikiano wenu, twende kila mmoja afanye kazi pale alipo, nchi yetu iendelee, tutunze amani yetu na mambo yaendelee. La mwisho nimalizie kwa kusema kwamba changamoto zilizozungumzwa hapa tumezichukua, tutakwenda kuzifanyia kazi, lakini pia kuzisimamia kwa viongozi wa mkoa na wilaya na maeneo mengine kuhakikisha wanazifanyia kazi, ili wananchi muweze kuishi na matumaini au matarajio yale ambayo mnayaona mbele yenu. Lakini la mwisho, suala la COVID, tusidanganyane, ipo, inachukua watu wetu.
Kwa hiyo kama unataka kuendelea kuishi na kuugua bila maumivu makubwa, sikwambii ukichanja hutapata, utapata. Ukipata haina maumivu makubwa, na uwezekano wa kufa ni mdogo sana kwa hili. Kufa kupo, kila mtu atakufa, lakini kwa COVID uwezekano ukichanja unapungua. Kwa hiyo ni hiari yako kuchagua kuishi au kwenda na COVID. Mimi sikwambii lazima kachanje, hapana. Kila mtu ni mkubwa, ana akili yake. Kituo kiko pale, ukijihisi unakwenda kuchanja nenda, ukijihisi bado hutaki, wewe na maamuzi yako. Lakini ujue ukiipata we mmoja, umemaliza ndani ya nyumba yako. Manake utampa na mama, utampa na mtoto, utampa na nani, mambo yanakwenda hivyo. Basi baada ya kusema hayo, naomba sasa mniruhusu nikafanya ile kazi maalumu ninayoendea Bagamoyo, na nitajipanga baadaye huko nije nifanye ziara rasmi. Lakini leo nimesimama tusalimiane. Zinga oye! Bagamoyo oye! Wanazinga, Zinga oye! Naona mmezubata Zinga yenu sio oye basi. Zinga oye! Namna hiyo bwana. Bagamoyo oye! Pwani oye! Haya, naomba mniruhusu, naomba ruhusa.